The playlist.
The birthday boy FID Q Farid Kubanda ni Rock City native. Yes.
Yes.
Inakuwaje Kubanda?
E bana, haiwi kitu kwema.
Kwema sana. By the way, happy birthday.
E bana, shukran sana, shukran sana.
Kizazi sana.
Mwaka mwingine tunaongeza kizazi sana. Yeah.
Mwaka ngapi hivi?
Mwaka mwingine umeongezeka katika zile 30, kuna moja imeongezeka nyingine. Sijui umenielewa vizuri. Zile 30 na zile, kuna mwingine mmoja umeongezeka.
Aha.
Yeah.
Kati ya hizo 30 na hizo.
Nimeiacha kwa sababu inaweza kuwa namba ya mtu ya bahati leo.
Ya kwenye tatu mzuka eh?
Ushanielewa?
Yeah.
Yes.
Na by the way kuna watu wengine ambao pia wanashare birthday na FID Q na wengine pia ni bahati zao, wanaweza wakachezesha hizo namba wakapiga mkwanja vile vile.
Yeah.
Sawa, by the way karibu sana leo hatuna mambo mengi sana kama tulivyoongea.
Yeah.
Birthday imekuwa na mambo mengi sana though unakuja kuibless ngoma yako mpya, but at least tupige story mbili tatu ya.
Yeah.
Umekuwa na kamchezo fulani hivi kanaendelea kwenye Instagram sana sana pale ambapo wewe ni birthday yako leo, lakini watu wanapokuwa wanasherehekea birthday zao, wewe kuna kitu ambacho umekuwa unakifanya. Kwanza ilikuwa ni birthday ya Peter Mo.
Yeah.
Ulimwish Peter Mo na ukamchora chora sana Salama Jabir kwenye ile picha pale. Alafu ukasema huyu mwingine achane ni naye huyu. Ukawa unamuwish birthday Peter Mo.
Sasa hutaki kuona leo alichofanywa MX.
Nimeona alichokifanya mwana FA.
Endelea, endelea.
Naendelea.
Watu wana roho mbaya sana.
Alafu tena ukafanya hivyo hivyo, ukaja Amine FA naye amekuja ameifanya hiyo. Kwa nini umekuwa na hiyo idea ya kumchora chora mtu alafu na mwish birthday mtu mwingine?
Ni nani tu, ni namna ambavyo sisi tuko poa na washikaji wengi, kwa hiyo tuna utani wetu wa namna kwamba wewe utang'aje katika birthday ya mtu mwingine, tunakuwa kama tunakufuta. Usitaki kujifanya kama unataka kung'aa. Yaani usilete udananda katika party ya mtu. Sijui umenielewa vizuri. Ndio style yetu hiyo. Sasa alichofanya MX leo sio kama tu amemchinja. Wameenda kukata kichwa chake ameweka changu pia. Kwa hiyo kumekuwa kuna FID Q wawili. Hiyo nimecheka sana hiyo.
Hatari sana. Anadandia jamaa.
Yaani haina udananda.
Oh yeah. Sawa. By the way pia like one day ago kuna picha fulani ulipost kwenye account yako ya Instagram, ina maneno fulani hivi kuna caption fulani hivi imeandikwa, ikawa unasema kwamba inavyoongea yenyewe hiyo, make music because you love the art, leave the competition for sport, music was never meant to be competitive.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kuna wasanii wanafanya mziki kama mashindano, hauamini kwamba mziki unaweza kuwa ni sehemu ya mashindano na mashindano inabidi yawe kwenye michezo tu na sio kwenye music.
Unajua mziki ulianza kama mziki, au sio bana? Kila mtu anakuwa anafanya vitu vyake, watu wanakuwa wanapokea. Na ndio maana mimi huwa mara nyingi wanashangaa napokutana na comment labda kama sijui Twitter, unakuta mtu ngoma gani, mziki mbaya sijui nini. Kama ni mbaya, it wasn't for you. Mimi na muziki kibao ambao wanaisikia nakuwa siipendi, lakini siwezi kutoa comment kwa sababu naenda katika show huwaga inani prove wrong. Wasanii wengi sana wameni prove wrong. Ana watu wanaimba nao.
Kwa mfano?
Siwezi kutaja. So leo niko na amani yote, siko hivyo leo, lakini nilikuwa nataka tu nikukumbushe kwamba kama muziki unakuwa haujaupenda, naomba ujue kwamba haukuwa kwa ajili yako, una watu wake. So uheshimu hivyo hivyo, au mheshimu msanii na sanaa yake, hata kama sanaa yake upendi. Nimejifunza hicho kitu mimi siku hizi, na ninatumai mashabiki pia wanahitaji kujifunza hicho kitu, lakini kabla hajajifunza lazima mwanamuziki au msanii awe nacho kichwani.
Yeah. Ulikuwa na address kwa mashabiki au kwa wasanii wadau kwamba mziki isiwe mashindano sana, iwe ni more of an art kuliko hata hayo mashindano yenyewe.
Ile hiyo nilipeleka kote kwa sababu masuala haya ya mashindano ya muziki yamepelekea watu wamekuwa wamelala katika art yenyewe. Umeelewa vizuri? Watu wako kibao wanatengeneza madude makali huko mtaani, yanakuwa yanashindwa kupita kwa sababu watu bado wanaangalia viwango vyao vile ambavyo wameviweka. Yaani kama watu wana standard zao.
Wameganda hapo.
Wameganda hapo kwamba huyu atakachofanya na huyu ndio kiko sawa, hao wengine subirini kwanza. Yaani kama yes, competition sio hapa.
Competition ndio inatuleta hapo.
Tunahitaji kuwa kama Nigeria. Umeelewa vizuri? Mimi ndio yule Mtanzania wa kwanza ambaye nirudi kutoka South Africa na nalalamika kwamba imeniuma, nimetoka SA nimekutana na Nigeria wengi kwenye tuzo kuliko afu wabongo tuko wawili, mimi na Witness way back, mimi na Witness enza zero.
Way back.
Nilikuwa namwambia Witness inaniuma hii.
Yeah.
Unajua kwa sababu gani iliniuma? Nilikuwa nikigeuka huku naona D'banj, nikigeuka huku naona P Square, nikigeuka huku naona sijui akina sijui W Bank, nikigeuka huku sijui akina sijui umenielewa vizuri. Wakina Okechukwu enzi hizo.
Hey, way, way back.
Sasa hiyo imepelekea jamaa kwa anatufanyia party kila siku jioni kwa sababu tunaenda kuperform. Unajua kwenda kuperform pale unaenda kama wiki moja kabla. Na unavyojua mahoteli yale ma treatment na nini. Kila siku jioni kuna party. Lazima tukutane, tukae sehemu, tupige nani, tupige drinks pamoja, tupige msoso usiku pamoja nini, tupige stories hapa na pale na kupeana feedbacks za jinsi ambavyo tuzo zinatakiwa ziendeshwe na vitu kama hivyo. Sasa ile jioni ile ikifika, wale wa Nigeria wanaibuka na washikaji zao wengine sana wa Nigeria ambao wako pale SA wa kutosha. Kwa hiyo yani unakuta kuna wa Nigeria wote hoteli nzima hiyo.
Wengine kama muonekani hivi.
Yaani wengine kama muonekani. Kwa hiyo hem niambie hata mwandaji anaanzaje kusema kwamba Ile ambayo umeweka wewe na Nigeria uchukue wewe. Wakati ule ukumbi kama unachukua watu 3000, watu 2500 wa Nigeria, 450 wa South Africa. Ile 50 iliyobakia 30 watu kutoka mataifa mbalimbali, mbili kutoka mataifa mbalimbali, na ile moja ndo nyinyi ambao mko wawili tu mule ndani.
Wamejichanganya.
Sijui umenielewa vizuri?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hiyo ilinituma mimi niamini katika uwepo wa watu wengi zaidi. Uwepo wa watu, katika watu wengi sana zaidi katika tasnia nzima ya sanaa, as far as you know sanaa is concerned.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana sasa ukiangalia Nigeria unakutana sijui kuna Wizkid, kuna Davido, sijui kuna majina mengi. Unachoka.
Yeah.
Wanapaka wasanii wengine wakubwa na wanakataa kwa sababu wanaona kama wana uzungu mwingi, hawana Nigeria. Sijui umeelewa vizuri? Wana wasanii kama kina Nneka wanakataa. Umeelewa?
Yeah. Labda kutokana na background zao, watu kama kina Nneka background zao labda sio sana Nigeria, wamezunguruka sana huko na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah, lakini ni Nigeria.
Probably. Yeah.
Au sio? Kwa hiyo unakuwa hauna mamlaka ya kumkataa.
Yeah.
Kwa kusema kwamba huyu sio original. You understand what I mean?
Yeah. Yeah.
Lakini wana vipaji vingi kiasi kwamba mpaka wanaweza kukataa msanii kama Nneka.
Wamesambaa kote.
Yes.
Oh yeah. Sawa.
Tuamini katika kuwa na vipaji vingi.
Sawa.
Tusiamini katika kuwa na watu wachache.
Hii unafikiri ni moja kati ya kitu ambayo inaweza ikashusha au kupoteza au kuua? Inaweza isiwe haraka sasa hivi, lakini ikawa gradually, slowly, inaweza ikaja baadaye ikapoteza sanaa as far as competition ikiwekwa mbele kuliko art.
Competition ni kitu kizuri kama ni competition ambayo inahusiana na masuala ya talent, pasina kuwa na upendeleo au watu kuwa wameegemea upande mmoja na zile fitna za hapa na pale.
Fair play.
Unajua competition zetu sisi za zamani, ni mtu anatoa dude, toa dude nitoe dude. Afu tunakuwa tunakaa huu nyama unyama.
More ilikuwa zaidi kwenye art. Nani ana vina?
Yes, mi
Nakumbuka by then ilikuwa ni vina, mistari, mashairi, jamii.
2005, 2006 mimi nachukua tuzo ya Mwanza Mwanza best hip hop song na ninakuwa best hip hop artist. Professor J alikuwa ndani ya nyumba na alikuwa ndio mtu wa kwanza kusimama juu akisema kwamba well deserved, kitu ambacho hakuna mtu yote alomshangaa. Sana sana watu wote waliona kwamba hii hip hop kumbe ndio muziki wenyewe. Kwa sababu ukumbi mzima kwa kabisa kwamba jamaa ana deserve, lakini kumuona professor akasimama mtu wa kwanza anapiga makofi kwamba ni kweli, ilikuwa ni kitu cha tofauti, kitu ambacho siku hizi sivioni. Na nafikiri siku hizi sivioni kwa sababu hata hao waandaji wa tuzo pia kwetu walikuja na ule ukiritimba fulani mwingine mwingine ambao ulisababisha mpaka tuzo zikawa hazina uzito ule. Umenielewa?
Yeah.
Yeah.
Sawa, kuna kitu kingine ambacho ulishare kwenye Instagram, ile picha ya LeBron James ambapo alikuwa ameahidi baadhi ya vitu kuvifanya, akasema kwamba kutakuwa kuna tuition ya bure, uniform, baskeli na helmet, chakula, usafiri na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Na wewe uka comment ukasema kwamba jamaa amefanya vitu ambavyo mimi huwa ninaota kuvifanya. Then Rosary akapita pale chini akaacha wino, akadondosha comment akasema kwamba anaisubiri ile Ngosha School of Art.
Well, kwanza LeBron sio vitu ambavyo anawish kuvifanya, ni vitu ambavyo amevifanya sasa hivi. Umeelewa vizuri? Masuala ya sijui tuition ya bure ni anafanya sasa hivi. Kwa hiyo nilichosema mimi ni kwamba jamaa anafanya vitu ambavyo mimi nilikuwa naviota. Nilikuwa naviota kwa maana ya kwamba napiga haso zangu, kuna mafanikio ambayo nayatafuta, tafsiri yangu mimi ya mafanikio ni hiyo. Sijui umeelewa vizuri? Kuweza kushare umaskini, kwa sababu hamna utajiri. Ukiwa nacho na ukashare na mtu, ni umeshare naye tu umaskini ule.
Tugawane umaskini.
Exactly. Kwa sababu tafsiri ya utajiri iko tofauti na watu wengi wanavyokuwa wanachukulia. Utajiri na mafanikio hivi ni vitu ambavyo tafsiri zake ni mbili tofauti. Inabidi uelewe vizuri.
Oh yeah.
Kwa sababu wanasema kwamba asiyekuwa na chochote, anaye la kula, ana pa kulala na nini, ana mavazi, ni maskini. Lakini amini usiamini brother, asiyekuwa na chochote zaidi ya pesa ni maskini pia.
Oh yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Tusizame huko sana, siku nyingine utaniita kwa ajili ya hilo somo.
Ya kizazi sana. So Ngosha School of Art imekaje plan zake?
Ngosha School of Art. Okay, sasa nirudi huko kwa nini jamaa nasema kwamba anafanya vitu ambavyo mimi nilikuwa naviota. Unajua mtu kama unakuwa haunjui, you might as well think kama jamaa ana brag kujifanya kama anaanza kafungua shule na watu wakasoma bure na kila kitu. Na kusahau kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwa nina ujamaa hip hop darasa, na nasisitiza tena katika radio hapa nilikuwa naongea na hiki ni kitu ambacho kinarekodiwa. Mimi ndio kwa main sponsor. Nilikuwa natoa hela yangu mfukoni kufinance masuala yote ya darasa lile katika kamera hapa.
So powerful actually.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni hela yangu mwenyewe ya mfukoni. Nilikuwa nilitengeneza exactly.
For the love of the art.
Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha kwamba watu wanapata nauli, nilihakikisha kwamba watu wanapata zile sare za ujamaa, nahakikisha kwamba wanarekodi, wanafanya videos. Niliwaandalia paka gig ya launch yao na nikamwambia walete watu wao, ambapo niliwaekea paka misosi, sijui drinks, kila kitu, watu waje wa enjoy.
Yeah.
Ilikuwa ni hela yangu kutoka mfukoni na nilikuwa sifanyi kama na brag kama kujionyesha, nope, nilikuwa nafanya just for the love of art.
Oh yeah.
You understand what I mean?
Yeah.
Kutoka moyoni kabisa kwamba ninaamini kabisa kwamba Sio lazima kila mtu apitie msoto ambao tumeupitia sisi. Kisaikolojia na ngoma nimeelezea vitu vingi humo ndani. Kuna ngoma moja nimeelezea jinsi ambavyo nilipotoka na mimi na hizi studio.
Oh yeah.
Katika masuala ya kupanda madaladala kila siku na studio. Mimi nilifikia tu kwa najiita staff kwenye daladala. Ule wa mbuzi nini skuli kipo umeshika paka chini.
Stuff.
Konda anachangisha wewe.
Zile kofia zako za zamani zile.
Nishalipa sana nauli, nikamwambia bana sasa silipi tena nauli, mimi nakuwa staff sasa hivi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa mbuzi mwingi skuli kipo umeshika chini afu ile konda achangisha oya staff hapa pita.
Ustafu
Konda mwenyewe anapita.
kipindi hicho FID Q cheki.
Of course nashangaa sisi wanakaa wanaona FID Q bisho na nasikitikia kwa sababu hawajui kwamba haya mambo yanabadilika tu, mtu unakuwa unafikia hatua unaamua kuwa mtu mzima kutokana na maisha ambavyo yamekupeleka na vitu kama hizo.
Anacheka eh. Ulikuwa ucheki. I like that.
Lakini nishakuwa staff, lakini ukifuatilia kiundani kisa nataka tu kwenda studio nikarekodi bana. Basi.
Love for the art.
Yes.
Hiyo ndo drive pekee.
Yes, kwa hiyo ni risk, unajua unakutana na konda mwingine mbabe, lakini unamletea babe pia bana, wewe vipi bana, mimi sina hiyo staff hapa. Wewe vipi bana? Alafu unamwekea pose kama saa yote anaweza akachezea ngumi nyingi.
Hatari sana.
Sijui umenielewa vizuri.
Wanaingia chaka kama Diamonds.
Yote, yote na yote unataka kwenda studio kurekodi. Kwa hiyo siamini kama watu wote wanahitaji kupitia huko. Hasa kuzingatia kwamba wanasema kwamba kila zama na vitabu vyake, naamini hawa watu wanastahili kitabu cha tofauti kidogo.
I like that.
Tunaposema kwamba sisi ni kama miti tumewatengenezea watu ili tupo ili kuwatengenezea watu vivuli, si kwa maana ya wapate tu vivuli. Kuna namna ambavyo pia wanaweza kuonja matunda mawili matatu pasina wao kuwa wametupa mawe. Sijui kama umenielewa.
I get that. So powerful by the way.
Yeah.
Sawa, ulifanya ngoma na marehemu Bi Kidude way back, Juhudi za Wasiojiweza, na bado inabakia kuwa classic ya muda wote.
Appreciation. Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ni moja kati ya kitu kikali sana.
So tu classic inabakia kuwa nyimbo ambayo nimefunikwa ya muda wote. Watu hawaelewi. Bibi alichonifanyia mule, kuna kitu kakifanya katika art watu hawaelewi. Ule ushairi aliotumia bibi pale, kwanza yes, ushairi aliotumia bibi pale ni wa juu sana.
Na ndo nilikuwa nakuja huko kwenye art.
Alikuja kusema kwamba moyo nakwambia, tazama ukihisi, usicheze na nyonda asijua ufi. Mzoea punda hapandi farasi, hapande farasi kwake si mzuri, japo mlabichi nguo za hariri, kuona ana jinsi si yake fahari, si yake fahari kweli nakwambia, ziwa kwa sukari ukimpa hulia, sijui nini nini, sijui nini dole ujitia. Yani jinsi ambavyo alikuwa amezama, ameonyesha zile juhudi za siojiweza vizuri katika lugha hiyo. Mimi siwezi kuandika hivyo. Yes, mimi siwezi kuandika hivyo kabisa.
I like that.
Aliandika kwa Kiswahili fasaha na lugha aliyotumia ni zaidi ya falsafa ambazo tunazozijua sisi za kawaida huko. Kwa sababu imeenda kote, imeenda kuishia katika dole hujitia akayatapika.
Hatari sana.
Baada ya juhudi hizo zote hizo, uoga mtu anaenda kucheua vile vitu vyote. Unakujaje na kitu kama hicho hivyo kiurahisi tu na umri wake alionao?
Inabakia
Inabakia kwa nyimbo ambayo nimemezwa afya yangu.
kizazi sana. Sawa, nadhani hapo swali langu tayari umeshalijibu. So nitaenda on to the next one ambayo this one umefanya na Saida Karoli ya Kiberiti.
Yeah. Yeah.
Ni kama namna ambavyo Fid anaichukua art kuitransform zaidi na kutokuiwekea mipaka. Anaweza kaichukua hip hop ikameet labda taarabu asili kidogo au mziki tofauti, ikaja ikazaliwa ngoma ya kizazi sana.
Yeah.
Hiyo ni kama fusion fulani.
Yeah.
Ulifanya hivyo na marehemu Bi Kidude, this time tena umefanya na Saida Karoli.
Yeah.
Mipaka yako ya art, I mean, mipaka yako ya art haijifungi, iko so wide, imejiachia zaidi na nini. Kuna siri ya mchezo ambayo Fid inabidi afuse aina huo ya mziki, na kuna kitu ambacho wewe unakitafuta na unakipata, na wakati unajaribu kufanya na vile kama marehemu Bi Kidude na mtu kama Saida Karoli, kunakuwa kuna ugumu gani wa kuweza kuwapata watu na kufanya vitu vya namna hiyo?
Well,
Nadhani nakumbuka ngoma kama ya siri ya mchezo umefanya na Nature.
yeah.
Niliwahi kupata story, sina hakika nayo sana though leo unaweza ukaiprove. Ilifika time Nature, sio kwa ubaya, lakini ilifika time Nature kumpata studio ilikuwa ni issue. Ikabidi mpaka mzazi wewe unatimba ma TMK na nini umchukue umvute studio, na sometime inabidi kuna mipango fulani ifanyike ili uweze kumpata mtu kama Nature.
Yeah. Yeah. Yes, yes. Paka, yeah.
So kwa Saida na marehemu Bi Kidude ilikuwaje?
Well, kwa Bi Kidude unajua watu wanasahau kwamba art ili iweze kufanyika lazima uwe na maono nayo. Kwa sababu huwa tunasema kwamba seeing is believing. Kuona ni kuamini, na kuamini ni zaidi ya kukubali kiakili. Sijui umenielewa visury. Kwa hiyo mimi nilitaka kufanya ngoma na Bi Kidude.
Yeah.
Vision yangu ya kwanza nilitaka aimbe pale katika chorus. Lakini alivyokuja studio na nilivyokuwa naenda na vocal yake ilivyokuwa, nikamwambia bibi, hayo maneno usiyaimbe. Hayo maneno yaongee. Niongee tu. Nikamwambia yes, yaongee. Ah, sasa hiyo mbona si kazi rahisi? Niongeje? Nikamwambia tena hata uhitaji beat. Yaongee tu. Afu wewe ukimaliza wewe nenda nyumbani.
Yaende.
Bibi basi akaanza kuongea, moyo nakwambia, tazama ukisafa maliza kanicheka, huyu msukuma mjinga kweli. Yaani kapanda ndege mpaka huku kuja niambia mimi niongee tu. Si ungeniambia nikupigie simu.
Aliniambia hivyo akaondoka zake. Hakujua kama mimi nilikuwa na mpango wa kumgeuza yeye poet.
Such a blessing.
Kwa ile ile mistari yake naenda kuipanga na mgeuza poet. So lazima aimbe. Kwa hiyo ni vision hizi.
Okay.
Saida Karoli kama unavyomjua, Saida Karoli huwa ni freestyler mzuri sana. Sada huwa haandiki. Kitu ambacho watu hawakijui ndio hicho wajue leo. Saida huwa haandiki, nimejifunza studio kwake, na kitu ambacho amenikumbusha yeye, amenikumbusha ni kwamba muziki ni ile hisia ya kwanza unaipata baada ya kusikia mdundo, ndio muziki. Hizi nyingine za kwenda kujikunja huku na kuzama sijui na kuburuza kama mchanga chini ya kanda mbili, hizi tunakuwa tuna complicate maisha. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo
Mashairi kuliko Godzilla.
sasa yeye alichofanya, alivyokuja tu alivyosikia tu beat akaanza kupiga zile melodies. Na akaniuliza sasa, baba, kwa hiyo ngoma inaitwaje? Nikamwambia ngoma inaitwa Kiberiti. Basi Kiberiti kimekuwaje? Nikaanza kumfanulia story kila kitu. Akaanza kutiririka mama.
Biashara imeisha ya kizazi sana hiyo.
Yes. Yes. Lakini kwa nini Saida? Saida kwa sababu ana sauti unique. Saida ni mwanamuziki ambaye sauti yake haifanani na mwanamuziki yote ambaye ashawahi kurekodi duniani. Iko unique.
So powerful, I like that.
Unakaaje, unasauje, unalalaje kiasi cha kutokufanya ngoma na mtu kama huyo? Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Yes.
I like that. Sasa kwenye hiyo ngoma ya Kiberiti hiyo, kuna mambo mengi sana umeongea mule ndani.
Yeah.
And it seems like kama kuna kitu kimekukera hivi au kuna namna ambavyo mambo hayako sawa, Fid kama amechafukwa hivi, na umejaribu kuaddress vitu vingi sana.
Yeah.
Ngoma ni ndefu, ina dakika kama 7 na sekunde 20.
Yaani kwa ufupi sijazingatia vigezo vya radio au kuifanya iwe radio friendly.
Mbona leo kama unaniwahi sana? Ya Bi Kidude umeniwahi. Tunaongea lugha moja. Last time ulikuja hapa, Majani alikwambia chagua moja inabidi iwe radio friendly. Kuna watu ikabidi wakatwe katwe pale, ikawa shida sana.
Yeah.
Sasa ndo nilikuwa nakuja hapo kwanza, hujazingatia hiyo radio friendly, hiyo biashara umeshanijibu, tuachane nayo.
Yes, yes.
Sasa kwenye hizo dakika 7 na sekunde 20 mimi nitaenda mpaka kwenye sekunde ya taanza sekunde za mwanzo kabisa. Sekunde ya 20 wakati ngoma inaanza.
Yeah.
Kuna line pale mwanzoni unasema haueleweki. Unaona bana eh? Si ukishine kwa punches za Facebook, haiwi fun kama RayVanny. We fake tu, sikuoni BET au MTV wakiplay tune. We sio kama Kiba. Unaona bana, unazingua niga, unajijua niga, umeangukia pua, Bisho hawezi kuwa jiga na vitu vya namna hii. Kuna mtu alikuwa on your mind au ni kitu gani ambacho kwa unajaribu kukiaddress? Nani huyo ambaye haeleweki?
Swali zuri.
Nani hawezi kuwa kama Kiba?
Swali zuri. Swali zuri. Kiberiti ni ngoma ambayo hamasa zake zilitokana na mimi kutoka na ile Fresh Remix. Dunia nzima inajua nilikoga matusi wiki nzima ile ya Fresh Remix.
Yeah.
Matusi ambayo sijawahi kuyakoga tangu nimeanza, sijui umenielewa.
Game.
Kwa hiyo kwangu mimi kidogo ilitaka kuniathiri ile.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kufanya tafiti zangu, kwa nini imekuwa hivi, why, na hawa watu ni aina gani. Unajua hamna kitu ambacho kinakera kama mtu unajua kabisa hakujui, alafu anataka kuchambua kama anakujua kwa maneno makubwa makubwa kama wewe siku hizi umeishiwa, ndio maana unahitaji msaada kama wanapua ili utoke. Wewe ina kera. Sasa nikajiuliza kwa nini nakereka? Hii ni art, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nikaenda kufanya research, katika kufanya research nikakutana na kitabu cha Don Miguel kinaitwa The Four Agreements, ambacho kimeelezea vizuri ya watu wa design hiyo.
Cha Don. Yeah.
Lakini baada ya kuwa nimesoma mimi kile kitabu nikasema kwamba hapana, lazima mimi pia nione tafsiri ya hawa watu. Kwa hiyo nikapa jina la Kiberiti, kwa maana kwamba ni watu ambao wanamwashia tu mtu moto. Sijui umeelewa vizuri, lakini ambayo wewe unaashiwa, wewe ambaye unawashiwa moto, unajikinga vipi, unajidhibiti vipi, unajilinda vipi na hii ili isikuvurugie mipango yako na ufikiriaji kwa ujumla. Kwa hiyo ndo nikaja na hilo wazo. Kwa hiyo nilikuwa niko inspired huko na haya maneno haueleweki hata ukishine kwa punchlines on Facebook, I will find ka RayVanny effect tu. Ni maneno ambayo mimi nilikuwa naandikiwa. Kwa hiyo mimi nimeenda kuyasoma kama yalivyo. Baada ya hapo ndo nimeweka mjadala wangu mwisho.
Nani huyo sasa ameandika?
Watu tofauti tofauti, watu wanaandika vitu vyao tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nikaenda kuvichukua vyote kwa ujumla.
Wale ambao sasa walikuwa wanakuashia kiberiti wale.
Yes, walikuwa na shamiki kiberiti wale, wale viberiti wale.
Huwezi kuwa king kama Kiba eh.
Wewe sio king, kaa Kiba wewe, kaa mbali wewe. Muziki unafanya wewe mwanamuziki Kiba. So, vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Kuna wasanii pia wamo ndani?
sitaki kujua kama kuna wasanii ndani au nini, lakini ni kitu ambacho kilinipelekea mimi nizame sana. Nifanye tafiti na kujua hii inakuwaje, inakuwa vipi hivi. Mbona kunakuwa kama kuna shida za hivi. Nikapata solution ndio hiyo, lakini yale ni maneno yao ambao wananiambia.
Sawa, sekunde 45 unasema till now hauioni future, we stupid.
Haujapiga bao na kutwa unawaza groupies.
Haujapiga bao. Na groupies ni neno ambalo lilikuwepo kwenye verse ya Danger.
Yeah,
Groupies wapo tena, Luke Cook wapo.
groupies ni wale mademu ambao, mademu wa wasanii kwa lugha nyepesi, wale mademu ambao wanapenda kuhang na stars. Kwa naambiwa kwamba hujapiga bao na kutwa unawaza groupies. Kwa hiyo fikiria huo mstari una tafsiri zake kama mbili au tatu. Ukitulia unaweza kuzimungunya vizuri tu.
Sawa, sekunde 51 Pengine nuksi au chuki umejijengea, haukumbuki ulipotokea.
Yeah.
Na as far as hapa Fresh Remix inahusika, ilitengeneza hiyo chuki na nuksi kwa baadhi ya
Yeah. Yes, kwa hiyo so wote walikuwa wanakuja wanapiga tu kashfa. Kuna wengine walikuwa kama wanajaribu kushauri. Pengine ni nuks, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna wengine kama wanakuja kushauri wanasikitika baada ya kuona kama mbona jamaa tukano wakati jamaa tunamheshimu. Umeelewa vizuri? Wakaja wengine pia. Tushajionea ulivyo mlevi na ukaikosea show.
Iliwahi kutokea?
Kuna show Mwanza ilitokea. Sikuwa mlevi. Mtu alispike drink. Kuspike drink maana yake ni kwamba kuweka kitu ndani ya kinywaji cha mtu.
Kukuwekea vidude. Eh.
Hamna mtu yote aliona mimi napiga alcohol siku hiyo. Hamna mtu yote mwenye huo ushahidi. Dakika moja kabla sijapanda niko zangu nyuma stage najinyosha nyosha kama ninja ile, nasubiria kuitwa, nimeitwa. The whole stadium iko crazy, namsubiria FID Q aje shut down. Nimeenda stage nimesimama na waangalia watu wanapiga yoyo, wanajua ni mbwembwe zangu za stage. Kumbe mwenzao ndo naenda napotea. Nikaishia kukaa and that was it.
Oh yeah.
Yes. So now kiume nao una address kule.
Alikuwa
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Alafu huwezi kuwa unakaa kila siku kwamba hey bana, hey niliwekewa sijui kilevi sijui ni uweza. You just don't go out there na kuja na hizo excuse. Unapokea kama challenge, unaangalia misimamo yake. Sasa tangu imetokea hiyo kitu, kwanza siku hizi sina mshikaji backstage.
Oh yeah?
Sijui umeelewa vizuri, sina mshikaji backstage siku hizi. Yaani na washikaji wachache sana, ni mwana sana, nimetoka naye nyumbani nini. Sometimes wana prefer kwenda backstage na Faisal, my firstborn. Kwa naye niko busy. Afu wana tutakutana baadaye baada ya show. Imenibadilishia vitu vingi.
Sana sana sana. Sawa. Kuna hii tena line hapo unasema kwamba kazi ya crowd ni back. Kukaza sana hawataki. Haujawahi kupigwa buu basi unajiona Tupac.
No, nisema kwamba nje ya town show was na crowd ya kiwaki. Kaza crowd ni baki, ukakaza sana hawataki. Umeelewa vizuri? Nje ya town show was na crowd ya kiwaki. Unajua mtu anaweza kujuta labda unapiga zako show Mpitimbi huko. Watu wanaweza kukuta labda FID Q wanamjua ni una yule tu. Huyu mwingine hawaelewi. Basi wanaweza kaamua tu kuangalia lakini wana enjoy kumbe. Hiyo ndio crowd ya kiwaki. Kwa sababu utajuaje kama wana enjoy? Ukimaliza unaondoka, nyingine endelea. Sasa mbona wana mkoa mjirushi kama mnataka niendelee? Hizo ndo zinakuwa crowd za kiwaki. Kwa nje town show was na crowd ya kiwaki. Kaza crowd ni baki, ukikaza sana wataki.
Oh yeah. Sawa. Mwanao le
Tunajua una uwezo juu, unaona kismart na hujawahi pigwa bu, basi unajiona Tupac.
Tupac. Sawa. Mwanao Yesaya AY amepata mtoto wa kiume akiwa Marekani na mke wake.
Yeah. Yeah.
We ni mwanae wa karibu sana, amefanya naye mambo mengi sana toka way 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 back.
Yeah.
Ulivyopata taarifa kwanza umepokeaje na unamwambia nini Yesaya?
AY, unajua kwanza mimi sikuwahi kujua kama AY ni mshikaji wangu. Sikuwahi kujua. Alikuwa ni mtu ambaye nina hang naye kila siku pasina kujua kama nina hang kila siku. Siku moja kuna mtu akatokea akasema, nyie majamaa dele mpo pamoja jioni. Jamaa alivyosema vile tukasema wait a minute. Hivi ni kweli? Tukagundua kwamba tuna miaka 4 tuna hang kila siku jioni. Yeah, it's either mimi kaja kwangu au mimi nimeenda kwake.
So bond ilikuja tu naturally.
Naturally. Pasina hata sisi kujua kwamba wote huyu ni mshikaji wangu naenda kumtembelea. Nope. Ngoja naendaga kama mtu mwana ambaye you know I'm cool with. Naweza kamsikilizisha dude fulani au nini, unajua zile. Afu huwa yeye yuko comfortable na mimi kwa sababu yeye ni mzee wa commercial, mimi ni mzee wa hardcore. So basically hatuingiliani njia zetu. So mimi niko more comfortable kwenda kumsikilizisha yeye vitu vyangu, aangalie wapi ambapo mimi nimekaza sana, anaweza akalegeza kama nitakuwa nahitaji huo msaada, lakini sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa ni mtu aliniambia hata kama alikutana naye Nairobi akakusisha baadhi ya vitu vyangu vingine na nini. Sijui unaelewa vizuri. Taarifa zako za wewe na yeye nazo, lakini nachotaka kusema kwamba huyu mtu amekuwa mshabiki wangu kiasi kwamba naona akawa na wish na yeye ana mtoto kama FID Q. Na kwa sababu kwanza kanisababisha niamini kama uchawi upo. Unapataje mtoto Agosti 13?
Tayari sana. Kushare birthday na uncle.
Yeah. Yes. Kwa hiyo ndio hicho kitu. Alafu sasa kwa sababu ni mbishi na anaona akikubali mimi nitang'aa sana, acha ajizusha kwamba ndio ni 13 huko, lakini huko niliko ni 12. Kwa hiyo ndio ligi anayoendelea nayo.
Sawa, Fidi kifanya kama una bless ngoma tuisikilize.
Yeah. Ipi sasa?
Kiberiti, na kama una chochote unataka kushare kwa fans na hicho chochote itabidi kihusiane na kiteolojia na drop lini?
Okay. Nikukumbushe kitu kimoja. Wakati naingia ndani mwako humu, nimeachia ngoma nyingine na Rosary.
Nimeipata hiyo.
Exactly.
Yeah.
Kwa hiyo tuanze na Kiberiti.
Yeah.
Yeah, Kiberiti ndio hii hapa ndugu zangu ambao msikiza playlist hivi sasa.
Na Lil Ommy, mimi naitwa FID Q, Jasiri Tajiri Mashairi na Flows. Leo ni birthday yangu Agosti 13. Kama kawaida mimi wanaambia tu kama Agosti 13 usinigie zawadi. Kama unataka kunigia t-shirt au nini, mpe mtu yote ambaye anahitaji huko kwangu, mimi inanifikia, and in return mimi nakupa zawadi ya ngoma. Nimewapa hii kiberiti, lakini pia nimewapa knowledge. Anzeni na kiberiti ambayo niko na Sada Karoli production ya Lufa, amerekodi Lufa, wanene pale sana tu.
Sawa, kiteolojia.
Kitolojia nao tutapata taarifa pia nikitoka hapa.
Au sio?
Lakini sina ahadi ya uongo yoyote. Nimejipanga safari na vitu vyote ambavyo watu wanahitaji.
Haina noma bana Fidi, happy birthday once again and wish you all the best, au sio?
Eh bana, peace pamoja sana. The playlist.
Sawa guys.
The playlist.